Na washauri
Kwenye mafunzo na natumai kwamba.
Hata
Na biashara mbili ambapo nikishakuwa na biashara.
Kwa majina naitwa Happiness Musa Nyanyanga, nimemaliza SEGA mwaka 2015. SEGA imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabla ya hapo nilikuwa niko tu nyumbani, sijapata elimu yoyote. Baada ya SEGA nikaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Baada ya kumaliza kidato cha nne, SEGA ikanisaidia pia kupata mafunzo ya VETA kupitia SEGA. Katika pia mafunzo haya ya kujifunza SAWA imenisaidia. Kabla ya hapo nilikuwa sijui njia za kuendesha biashara, changamoto ninazopata, lakini baada ya mafunzo haya niliyopatiwa na SAWA imeniwezesha kujua hata kwenye biashara yangu nitakayoenda sasa kuendeleza, changamoto zote zitakazonikabili, madhaifu yote ya biashara nimesha yaelewa kutoka katika mafunzo haya. Pia katika mkopo ambao nitatarajiwa kupatiwa katika shirika hili la SAWA itanisaidia vizuri katika biashara zangu, changamoto ambazo nilizokopo sina za kuendeleza biashara, ule msingi ukopo unayumba yumba, nitafanikiwa vizuri. Baada ya miaka miwili kupita kwenye biashara yangu nitakuwa nimekuwa katika biashara kwa asilimia kubwa sana tofauti na mwanzo. Na washauri wasichana wenzangu kupitia mimi, wakipata nafasi hii hapa wajitahidi kufanya vizuri, waepuke wajitahidi kupata uzoefu vizuri, wafanye vizuri ili tunufaike katika mradi huu. Asante.
Kwa majina naitwa Jennifer Joseph Nducha. Mimi ni mhitimu wa Msichana wa Kisasa mwaka 2017. SEGA imeweza kunisaidia katika uchumi, imeweza kunisaidia kifikra, mawazo yamepanuka. Alafu pia SEGA imeweza kunisaidia hasa kwenye huu ujasiriamali kwa vitendo, kwa sababu kabla sijaanza yale mafunzo ya Msichana wa Kisasa nilikuwa sijui kutengeneza sabuni ya maji, kutengeneza mabatiki, kutengeneza jamu, kacha na vitu vingine. Kwa hiyo SEGA imenisaidia sana hasa kwenye upande wa uchumi, kwa sababu naweza nikajikimu kidogo kwenye maisha yangu na nikaendesha bila kumtegemea mtu mwingine. Halafu pia kabla ya kuingia kwenye mafunzo ya SAWA Wanawake Tanzania, hali yangu ilikuwa kwamba najua, lakini sivyo kama ninavyojua sasa, kwa sababu SAWA imeweza kunisaidia ni jinsi gani ya kuweza kuendesha biashara yangu, hasa kwenye mchanganuo wa biashara, jinsi gani ya kukuza biashara yangu na mafanikio ili niweze kufanikiwa katika biashara yangu. Hasa kwenye machanganuo ya biashara yangu ni kuandika matumizi, mauzo na jinsi gani ya kupata faida. Na ili niweze kufanikiwa katika biashara yangu ama niweze kukuza katika biashara yangu, lazima nijue washindani wangu kwamba biashara tunafanya wengi, lakini ili niweze kufanikiwa lazima pia niwe mbunifu kwenye biashara yangu. Pia hawa SAWA wameweza kunisaidia ni jinsi gani naweza nikafanikiwa katika biashara yangu, kwamba lazima nijijue mimi ni nani, halafu pia nisikate tamaa na niwe ni mtu wa kuendesha biashara yangu, niwe natengeneza muda na pia niweze kujituma, kupambana na niwe na nidhamu na nisiwe na uoga katika biashara yangu. Pia mkopo ambao nitaupata kwenye shirika la SAWA, nitaweza kutengenezaje faida yangu? Lazima kabisa niwe na nizingatie matumizi madogo katika biashara yangu. Na kwenye matumizi madogo ni kwamba unaweza ukatumia, lakini lazima uwe na akiba. Ili niweze kutengeneza faida lazima niwe na akiba. Alafu pia ili niweze kutengeneza faida lazima niwe na kumbukumbu. Kwa sababu ninapoandika kumbukumbu hii inaweza kunisaidia kwamba nikajua hii biashara yangu ni inapanda ama kuna sehemu nimekwama. Kwa lazima niwe na daftari la kumbukumbu ambayo nitaweza kuandika vitu nilivyonunua ni manunuzi, jinsi nilivyouza mauzo, na hii ndio itanisaidia pia kupata faida. Miaka miwili ambayo inaweza ikaja mbele kwamba nitakuwa wapi? Kwa mimi miaka miwili na natumai kwamba nitakuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa jumla na rejareja, kwa sababu Nauza vyombo. Kwa hiyo miaka 2 inayokuja nahisi nitakuwa katika level fulani ambayo huku mwanzo kabla ya kuingia kwenye shirika la SAWA, kabla ya kupewa mafunzo, nilikuwa tu nafanya biashara bila kujua, lakini nimepewa yale mafunzo nitayatumia vizuri sana sana katika miaka 2 hiyo inayokuja. Kwa hiyo lazima najua lazima nitafanikiwa katika biashara yangu. Na ushauri wangu katika kwa wasichana wengine ambao ni wafanya biashara, mimi nawapa kwamba wasubutu, wasubutu, wazingatie fursa ambazo zinajitokeza, wasiogope. Alafu pia ushauri wangu mwingine kwamba biashara ili iweze kukua na kufanikiwa, lazima ajitume na apambane katika biashara yake. Na kikubwa awe na nidhamu katika biashara yake, kwamba anasema kwenye matumizi, jinsi anavyotumia pesa yake, na asiwe na uoga katika biashara yake, na awe na uoga kwenye pesa zake, kwamba anapokuwa na uoga katika pesa zake atajua kabisa kwamba hapa natakiwa kuna muda nisiitumie ile pesa ili niweze kuingiza katika biashara yangu. Kwa hiyo hivyo mimi nawashauri kwamba huu ushauri nitakaowapa utawasaidia wasichana wote kama watakuwa wamevipata hivyo vitu kwa kuzingatia.
Kwa jina anaitwa Antonia Joseph, ni mwanafunzi wa SEGA, nimemaliza SEGA mwaka 2015. SEGA imenisaidia kwa mambo mengi. SEGA kwanza imenisaidia kujitambua na kujiamini, na pia jinsi ya kuanzisha mwenyewe biashara yangu na kuiendesha vizuri bila shida. Pia kabla kuingia kwenye mafunzo haya, mimi nilikuwa sijui jinsi ya kutunza kumbukumbu kwenye biashara yangu. Nilikuwa tu nauza nanunua bila kutunza kumbukumbu yoyote kwenye biashara yangu. Kingine pia, mkopo nitakwenda kupata kupitia programu hii, huu mkopo nimejitengea kwamba nataka nianzishe mwenyewe ni sehemu ya kutengenezea chakula kwa ajili ya samaki wangu, na pia nizalishe vifaranga kwa ajili ya biashara yangu. Na kingine pia wanasema kwamba ukianzisha kwamba ukitengeneza vifaranga vyako mwenyewe unaweza kupata faida, kwa sababu watu tofauti tofauti wanakuja, wanaweza kuja kununua. Na kingine pia na nataka nitoe ushauri kwa wasichana wenzangu pia kama mimi na ambao wamenizidi lakini wana ule uchu kwamba kujiendeleza wenyewe. Mafunzo yako sehemu tofauti tofauti ili kujifunza kuhusu mambo ya biashara. Kiukweli kabisa maisha ya sasa hivi msichana usitegemee kupewa kitu au kutafutiwa kitu na kupewa. Sasa hivi unatakiwa mwenyewe ujitume, sasa hivi unatakiwa mwenyewe uhangaike. Uhangaike kwa ajili ya familia yako, uhangaike kwa ajili ya watoto zako. Biashara zipo nyingi za kufanya, ziko tofauti, sehemu tofauti tofauti za kufanya biashara. Usiangalie unapitia magumu yapi, unaingilia magumu yapi. Kinachotakiwa wewe kama wewe upambane kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa faida yako pia. Asante.
Kwa jina naitwa Emilia Eddi, nimemaliza SEGA mwaka 2015. SEGA imenisaidia kunipatia elimu mpaka sasa hivi kuanzia form 1 mpaka form 4 haijaniacha hapo. Pia imeweza kunipatia elimu ya chuo. Sasa hivi nimemaliza chuo, lakini pia nimefanikiwa kuingia kwenye mradi wa Elimika Msichana wa Kisasa ambao uko chini ya SEGA kama mwezeshaji au mwelimishaji wa mradi. Lakini pia SEGA pia imenisaidia kunipa mtaji wa shilingi 30,000. Mtaji huo umenisaidia mimi kuweza kuanzisha biashara zingine. Kwa sababu nilipewa mtaji wa shilingi 30,000 nikaweza kuanzisha biashara ya sabuni. Sasa hivi nina biashara kama 4 kutokana na ule mtaji wa shilingi 30,000. Kabla sijaja kwenye haya mafunzo, nilikuwa siwezi jinsi gani ya kuweza kupambana na changamoto. Kwenye biashara nikipitia changamoto, naamua kuachana na hiyo biashara. Lakini nilipopata haya mafunzo, sasa hivi nina uwezo popote ninapopitia kwenye biashara yangu, ninapopitia changamoto yoyote, nina uwezo wa kuweza kuitatua, japokuwa haitaisha kwa haraka, lakini naamini itafanikiwa. Lakini pia nina uwezo wa kusimamia biashara yangu vizuri tofauti na mwanzo. Naamini pia ninapopata mkopo, mkopo huu unaenda kunisaidia kutokana na haya mafunzo niliyoyapata. Mkopo huu unaenda kunisaidia kukuza biashara yangu na kuweza kuisimamia biashara yangu vizuri na kuleta faida kubwa kwenye biashara na kuanzisha biashara zingine. Na washauri wasichana wenzangu ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo nawashauri wasiwe watu wa kukata tamaa, wanapoona fursa zozote za ujasiriamali zinajitokeza, Wakimbilie kukimbilia hizo fursa ili ziweze kuwasaidia wao katika biashara zao. Kuna mafunzo mbalimbali ambayo tunayapata kwenye biashara. Tunapoanzisha biashara hatujui ni namna gani ya kuweza kuzisimamia hizi biashara, lakini tukipata haya mafunzo yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi, kupiga hatua kubwa zaidi, tofauti na pale mwanzo tulipokuwepo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Juliana Kingdom Mahongo, nimemaliza SEGA mwaka 2018. SEGA imenisaidia sana katika maisha yangu, kwanza kwa kunipa elimu ya kujitambua, ambayo hiyo elimu ya kujitambua imenisaidia mimi kuweza kufanya mambo yangu, pia imenisaidia kujiheshimu. Katika kujiheshimu imekuwa ni rahisi sana kwa sababu ninaheshimu watu wengine, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa watu wengine kunipa mimi fursa za kujiendeleza katika maisha yangu. Pia katika biashara yangu ambayo niko nayo, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi vizuri kwa ufasaha kwa sababu nilikuwa sina mafunzo yanayohusiana na biashara. Kwa hiyo nilikuwa sijaweza kupangilia mipango yangu mizuri, kuweza kupanga faida zangu ambazo nazipata, pia kujinyima mimi mwenyewe ili niendelee kupata faida zaidi. Lakini baada ya kupata mafunzo kutoka SAWA, ninaweza kujua kwamba ni vitu gani nifanye, labda nipangilie pesa yangu kiasi gani ya kuitumia, mipango yangu ili iende sawa na hiyo pesa inisaidie mimi katika kuendeleza biashara yangu. Pia kitu kingine ni kwamba katika pesa ambayo nitapewa ya mkopo itanisaidia mimi kwenye biashara yangu kubadilisha vitu, kwa mfano kuipaka rangi frame yangu ili iweze kuwa na muonekano mzuri, ambayo ikiwa na muonekano mzuri itakuwa ni rahisi kwangu mimi kuweza kupata wateja wengi. Pia biashara yangu itakuwa na mvuto ambao nikishapata wateja wengi itakuwa ni rahisi kwangu mimi kupata faida kubwa. Baada ya kupata hiyo pesa na ikanisaidia mimi kupata wateja wengi na kuwa na mvuto, malengo yangu baadaye, baada ya miaka 2, ninategemea kwamba nitakuwa na biashara nyingine, kwa nitakuwa na biashara mbili, ambapo nikishakuwa na biashara mbili itakuwa ni rahisi kwangu mimi kwa mwezi mmoja kupata faida kubwa ambayo itanisaidia mimi kuwasaidia familia yangu.